Manyoni, safari ya Al-Habib na ziara kubwa ambayo ameifanya katika wilaya hii ya Manyoni. Na haya ni mapokezi ambayo mashallah leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 5 2024 Al-Habib akipokelewa hapa Darul Faruq na wenyeji wake. Kama tunavyoona hapa shekhe wetu wa wilaya yuko hadhiri, pamoja na mashehe wengi ambao waliotoka katika mkoa wa Dodoma na mikoa mingine ambao waliohudhuria mahala hapa. Na hapa ndipo Al-Habib anashuka katika gari sasa ili kwa ajili ya kupokelewa katika msikiti huu na jambo hili adhimu ambalo sasa moja kwa moja Al-Habib anashuka mashallah. Kama unavyoona huyo ndio Al-Habib Said Jaafar Aswadiq Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi akishuka hapa mashallah, akishuka hapa Darul Faruq mashallah, mashallah. Haya ni mambo mazuri na Al-Habib Said Jaafar, tumefurahi kwamba umefika katika mji wetu huu. Nikombe maneno machache kabla hujazungumza wewe. Tunaye ndugu yetu Ustadhi Omar Salum Itara ambaye ametoka katika mkoa wa Dodoma, na aliposikia uko hapa katika mji huu wilaya ya Manyoni amekufuata. Niombe azungumze maneno machache kabla ya hujaingia huko tunapokwenda. Alhabib, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Sisi hatuna la kusema zaidi ya kufurahikia ujio wa Alhabibi Said Jaafar hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, kwani anatupenda, kaacha mambo mengi lakini kaja kutujali, kuja kututembelea, kuja kupata dua zake, na inshallah sisi tumefurahi sana, tumefurahi sana.
Asante sana. Jazakumullah khair. Na mimi nimefurahi zaidi na nimekaribia Masjid Jamil Faruq kwa mwenyewe ndo huyo Salma haraka sana. Huyo ni mdogo wake, ni mwanafunzi wake.
Amin.
Kwa hivyo fadhila zote zarudi kwake inshallah. Mungu awabariki, awabariki wote inshallah. Sasa yote ni matunda yake na kazi zake mashallah. Asante. Jazakallah khair.
Kabla Alhabibi hujaondoka, tuna mwenyeji wetu Sheikh Jamal. Jamal Juma Kuwingwa. Huyo ndo mwenyeji wetu hapa. Nimpe dakika mbili aweze kuelezea ziara yako hapa na itakomea wakati gani na umefanya utatembelea wapi na wapi, ili watu waweze kufahamu kwamba ziara yako katika nchi ya Tanzania na hapa ukiwa katika wilaya ya Manyoni kwamba nini na nini ambacho unaweza kukifanya katika siku ya leo. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sharif Said Jafar Albidh, hii ni Manyoni na hii ni Singida na hii ni Tanzania. Wilaya ya Manyoni ni miongoni katika wilaya ya mkoa wa Singida. Nusu ya mkoa wa Singida ni wilaya ya Manyoni. Asilimia 58 za kilomita za mraba ni wilaya ya Manyoni, wilaya ambayo inaongozwa na mwanamke DC Kemilembe, ambayo nchi hii inaongozwa na Rais Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mkuu wetu wa mkoa ni Bi Halima. Kwa hivyo karibu sana katika mkoa wa Singida, na hapa uko Jamil Faruku ya Darul Mustafa kwa mudiru Sheikh Umar Salim Itara, na hapa yuko Alhabibi Imam Nawawi Salim Itara, ndiye mudiru wa eneo hili. Na sasa tutaanza moja kwa moja kwa ratiba yetu kwenda kwa istaftahi na kisha baadaye kuja kwa ajili ya dua ya mzee wetu Mzee Salim Alhaji Mzee Salim Khamisi Itara ambaye alifishwa takriban masiku machache yaliyopita. Kwa hivyo umekuja katika ziara hii na hii ni mara yako nyingi ya kuja katika wilaya ya Manyoni na kuja hapa. Na hapa ndipo ambako uliomba maji akapatikana maji matamu katika ardhi hii. Na hapa ndipo uliomba dua imepatikana markaz kubwa. Na hapa utatembelea jambo hili, na baada ya dua utakwenda kujenga tofari moja kwa ajili ya kumbukumbu ya mabweni na madarasa mapya kwa ajili ya eneo hili, na tunatarajia dua kubwa katika ile leo. Karibu sana na msafara wako pamoja na shekhe wetu wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulidi. Karibu sana Sheikh Maulid Kidebe katika wilaya hii. Asante sana, karibu Alhabibi Imam Nawawi kumkaribisha mgeni.
Inshallah, inshallah. Mashallah, kama ulivyoona Al-Habib Said Jaafar akipokelewa hapa Darul Faruq mashallah, na hapa ndipo tunapoendelea na majambo tu. Usiache kufuatilia mitandao yetu ambayo inaendelea. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndipo ambako uliomba maji ya kisima na maji ya eneo hili yamepatikana, ni maji matamu ya historia, maji ambayo mji wote wa hili eneo la magorofani, maji ambayo hayana chumvi, ni maji matamu, ni maji yanapatikana hapa na watu wanakuja, majirani zetu wote wanakuja wanapata maji hapa, awe Waislamu wawe Wakristo, wanapata maji katika hili eneo. Eneo lote hili maji ni ya chumvi, isipokuwa maji hapa ni maji matamu. Na maji ya hapa uliomba dua wewe. Mimi nilichokuja alikuja kijana kuniambia tu wapi nichimbe kisima, nikamwambia Sharifu alionyesha maeneo haya. Kwa hiyo yakachimbwa hapa, yakapatikana maji hapa.
Alhamdulillah. Naam.
Neema. Karibu habibi.
Mimi nashukuru nyinyi
Mama yuko wapi? Katika historia ya mwanzo kabisa Sharifu, huyu bwana alikuja na ndoto ya mwanzo apate sehemu ya makazi. Sehemu yake ya makazi ilikuwa ni nyumba zake mbili. Alhabibi Imamu Nawawi akiwa na mke mmoja alijenga nyumba mbili, na baadaye akajenga akapata nafasi ya kuoa mke wa pili. Kwa hiyo nyumba hizi nyumba za mwanzo kabisa, na baadaye akajenga msikiti, amejenga markazi, na sasa watoto wote unaona hawa ni vijana ni wa Jami al-Faruq. Na hapa ni sehemu ya chai. Karibu, tunasimama mazungumzo. Idha hadara taami sakata al-kalami, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Karibu habibi.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Kama tulivyoona mashallah, haya ni mapokezi ya Alhabib Said Jaafar Sadiq bin Said Muhammad bin Sharif Said Albidhi yakipokelewa hapa Jami al-Faruq mashallah. Hii ni markazi kubwa ambayo imeasisiwa na Alhabib mwenyewe hapa akipita kila baada ya mwaka mashallah. Na mwaka huu mashallah, ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 5 2024, Alhabib akipokelewa maeneo haya, na kama mlivyoona mashallah, ametembelea baadhi ya sehemu ambazo kwa kweli mwanzo alianza kwa dua na hatimaye dua imeleta matunda makubwa ambayo katika ziara yake Alhabibi. Tunakushukuru sana, tuendelee kufuatilia na tunasema kwamba kazi ya Said Jaafar inafanyika. Hakika Tanzania inaneemeka kwa kupitia watu watukufu kama hawa. Usiache kufuatilia chaneli zetu ambazo matukio haya yanakwenda moja kwa moja mubashara. Usiache kufuatilia, bado leo tutakuwa Manyoni mpaka mshiko wa alasiri hivi, huenda pengine kwa inshallah tukagura kwenda katika mkoa wenyewe sasa wa Singida. Kesho tutakuwa pale Singida siku mbili mashallah. Kwa hiyo usiache kufuatilia, na Alhabibi amefuatwa na watu wengi sana kama mnavyoona mashallah, mashehe wa wilaya mashallah, ikiwa shekhe wetu wa wilaya mwenyeji wetu hapa Fadhilatu Shekhe, na akiwa na vile vile shekhe wa wilaya ya Ubungo kule Dar es Salaam mashallah, lakini pamoja na waasisi ambao wameambatana wenye madarasa hizi mashallah, wenyeji wetu na pamoja na wazee wetu ambao wako hapa. Kwa hiyo usiache kufuatilia runinga hizi na chaneli zetu hizi, ni hapa hapa Manyoni mashallah, tukiwa mubashara kabisa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.